Mnafagia mama kama Kamango ameshamaliza.
Tunafagia kweli kweli.
Za Umoja wa Wanawake wa kata zote 18, kwa sababu kuanzia tulivyopeana maelekezo kata zote 18 tumefanya maadhimisho.
Makofi jamani na vigelegele.
Nafikiri kila mmoja kwenye makundi ameona jinsi gani UWT wanavyoadhimisha. Hatujawahi kuona jumuiya nyingine inaadhimisha. CCM oye! Ni jumuiya ya UWT peke yake. Kama wapo watoe ushahidi kwenye kata mlizotoka. Kwa hiyo nianze kuwapongeza, lakini mbili, nipongeze jumuiya za Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nyamagana. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Hongera mama.
Tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi kata ya Nyamagana. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamagana, kaka yangu Chacha, kuanzia zoezi linaanza mpaka tunamaliza ametoa ushirikiano wa hali ya juu sana.
Za wilaya ya Nyamagana, nipende kutambua wenye viti wa mitaa wa kata ya Nyamagana. Hebu sogeeni hapa, nyinyi mmetupa joto, ninyi mmefanya kazi hii.
Tutapiga picha pamoja.
Niko na UWT ndo namaliza hivi.
Tutashika na mafagio. Sasa sisi tuanze hapa waanze.
Poa. Haya, wewe huku nini huku kwenye picha, yani hapa pabaki wazi.
Sana makatibu na wenyeviti wa kata za jirani.
Waweke tu hapa, tutakuja katibu wote.
Wote ni mashahidi, kazi imeenda vizuri kwa upendo na kwa amani, na wananchi wamepokea kwa upendo zaidi kama mlivyoona. Hawa watu wanafanya usafi, big up sana, kama mlikuwa mnasikia wale vijana, tujipigie makofi. Pia pende kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuongoza chama chetu kwa misingi na demokrasia na kuendelea kuilinda amani yetu ambayo ni tunu ya taifa. Wote ni mashahidi tarehe 29 kilichotokea, lakini kwa umahiri wake na uimara wake leo hii mnaona nchi ina amani na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo tunapoenda kuadhimisha siku hii ya chama chetu, tuendelee kuwa na mshikamano na tushiriki wote kwenye maadhimisho yawe ya amani na upendo, na tuendelee kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Asanteni sana. Na mama mmoja alisema kero yake hapa ya Green West. Naomba mama, Jumatatu uje ofisini, na kama kuna wenzako uje pale ofisi ya mtendaji, tutaendelea kulitatua tatizo lako.